Kana ngiramba mtu alinipata tu nimejifunga tawe. Venye tuliendelea tu na yeye nikajipata nimeangukia maid, maid naye pia ameniangukia. Max tulirudiana. Nikikumbuka tulirudiana yeye vizuri. After kurudiana na yeye nikakuja kugundua Mama Mark ana date na daktari.
As the Real Spark Media, mimi kitu kwanza kusema like, comment, share and subscribe. Okay, today is another day, another show, another banga. Wanasemanga banga ama banga?
Banga, bang, bang.
Banga. So tumepatana na Eric aka
Max.
Baba Max. Huyu nimemtoa kwa Anita. The channel called Anita. Annitadave. There's a program there yenye walipatikana wakirambana, nami nikasema ndawarambua. Vipi bro?
Niko poa lakini unachoma, unachoma.
Si kuchoma, si kuchoma, ulipatikana ukiramba mtu.
Ah, karamba mtu. Sikuuliza swali. Sisi wanaume tunakuanga na weak point moja. Ukiona kitu kizuri haukiachi kipite. Huyo maid alikuwa mrembo kushinda mke. Tukana ngiramba mtu alinipata tu nimejifunga tawe.
Eti ulipatikana kama umejifunga towel ukiwa unaenda kuoga.
Tawe. Ah, nikiwa naenda kuoga.
By the way, kulienda aje bro?
Story ilikuwa hivi. My wife aliingia na Anita. Nilikuwa in fact nimetoka job nimeenda kuteka shower. Hiyo siku nilitoka mapema. So wakati naenda kuoga mke wangu akaingia. Tulikuwa pale na maid. Maid alikuwa shughuli zake za 1 2 3. So unajua kazi za maid kwa nyumba.
Kuosha, kufua, kupika hadi anakuosha.
Sikuniosha. Hiyo si kazi yake, hiyo ni kazi yangu ama ya mke wangu. So wakati mke wangu ameingia na Anita, so mimi nikashtuka. Kitu ya kwanza naona kamera kwangu, nashangaa rada.
Mbona hukupiga kamera?
Unajua hapo utakuwa shocked kwanza, unashangaa hizi vitu zinafanya nini?
Juu bado unajua ulikuwa unafanya makosa.
Si makosa.
Juu mbona unashtuka kama uko kwa makosa?
Sikiza, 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 sikiza kaka. Unajua mtu akiwa kwa makosa, yeye mwenyewe anajua ako kwa makosa. Ningekuwa kwa makosa singekuwa hapa sasa nakwambia hii story.
Oh, yeah.
Sasa mimi sikuwa kwa makosa yoyote.
Okay, so watu wangependa kujua Eric ama Baba Mark, kulipatikanaje ujipatikane we una date na maid? Bibi yako kwa nyumba, we uko kwa nyumba lakini ulipatikana na maid. Kulikuwa aje?
So ilikuwa hivi, my wife alikuwa ni msee wa majob. Hakuwa na ile attention ya kukaa na mimi kila masaa, yeye anajipea mashughuli ya makazi. Na mimi wajua mimi nafanya garage. Venye niliwaambia hapo nyuma nilikuwa nafanya garage. So the girl akawa ananifanyia vitu poa, yani huyo maid wetu sasa akawa anapiga wera poa pale, ana take care of Max. Bibi wajua anaingia late, hataki kujua mtoto amekula, ama hajakula, yeye ameenda amedoze. Nikienda pale hivi ana feelings zangu nacheki. So mimi nikasemaje, kama hana time yangu, hana hiyo shughuli yote, si nipite nako.
Lakini swali langu ni Baba Mark, mbona hukuona tu utafute msichana mwingine ukaona upite na maid juu hiyo? Okay, on my side siwezi kujudge ama siwezi semaje. Mbona tu uamuzi wako ulikuwa uende kwa maid?
Nikuulize swali. Sisi wanaume tunakuanga na weak point moja. Ukiona kitu kizuri haukiachi kipite. Huyo maid alikuwa mrembo kushinda mke. Na si mimi nilileta huyo maid hapo, ni mke wangu.
Nani alimleta?
Walikuwa wanatoka ushago moja, home place kwenye walikuwa wana stay. So yeye ndo alimleta, mimi sikuwa na ile time yake. So venye tuliendelea tu na yeye nikajipata nimeangukia maid, maid naye pia ameniangukia. So si mara moja, si mara mbili, like 3 times. But hiyo day ndio tulipatikana na my wife, na hiyo day sikuwa na attention ati nimetoka kula maid. Nilikuwa tu nimetoka shughuli zangu za kikazi naenda kuoga. So maid naye alikuwa kwa room anachukua nguo za wife aende afue na zangu. So wife venye alikuta maid ako huko pia akasema, akapanic akasemaje, kumbe hii ndio kazi mmekuwa mkifanya na ambapo hakuna kitu tumekuwa tukifanya.
Okay, Max, niko na Baba Max ama Baba, ni Baba Max ama Baba Mark?
Baba Max.
Baba Max. Na niko na swali lingine hapa hivi. Hiyo period yenye ulikaa na huyo maid, mbona hukufika mahali hadi uongee na maybe madamu wako umwambie mam, Unaninyima ama kuko hivi tu, yani msoti. Mbona ukuamua kumwambia msoti? Juu mtu uomba, mbona ukuomba msoti? Watu unaweza omba na msoti ili kakusukuma tu uende kwa maid.
Kuna ile kitu inaitwa, naweza sema vipi, huwezi mwaga mtama kwa kuku wengi, ambapo unajua hao kuku watala yale mtama na mwisho wakufuate. Unaona, juu uliwapea mtama wakaukula na wakajua ni utamu.
Okay, so kulienda up kukaenda aje? Bado maid alipata tulisikia maid ako na mimba yako, kulienda aje at the end kabisa? So watu wanataka wajue kulienda aje saa hizi. Sasa hapa tunataka kujua kulienda aje after hiyo story yote, mlikuja mkarudiana na Mama Mark ama mlipatana na maid ama kulienda aje at
So Famed alikuwa na mtu mwingine nje wana date.
Mimba ilikuwa ya yako?
Mimba ilikuwa ya the guy cause tulienda kupima tukapata mimba si ya kwangu, mimba ni ya the guy mwenye ulimuona kwa the Annitadave show mwenye ulimuona. Mimba ilikuwa ya huyo jamaa. Mimi sikuwa nafuck yule dem nikimwaga nilikuwa na mfuck, but ile kikam kama aman unajua inakuja, unafanya kiwewe, unaona. So mimi sikuwa namwaga pale ndani. Na cha pili, Mama Max tulirudiana. Nikikumbuka tulirudiana yeye vizuri. After kurudiana na yeye nikakuja kugundua Mama Max ana date na daktari. Na Mama Max akabeba mimba ambayo anasema ni ya kwangu lakini ni ya daktari.
Mimba haikuwa yako.
Mimba haikuwa yangu.
Na sasa hizi tukiongea hivi, Baba Mark, kwa life yako uko na nani?
Kwa life yangu sahii niko na msupa mrembo kuruka mwenye sahii hayuko hapa. Yeye ndo ananilea, yeye ndo yaani nikisema kumlea namaanisha ile ananipea, yaani
Unatosheka na yeye. Yaani anakutreat vizuri kama mwanamke.
yaani hadi yenyewe nashindwa kutamka. Unaona? So mimi huyu demu ananipea everything na amekubali kustay na Mark.
So in short bado mko na mtoto? Mama Mark alienda akaacha mtoto ama?
Mama Mark, yeah, ali move on. Mimi nikabakia na Mark, but sasa ananipigia ananiambia kwamba walikosana na doctor. Sasa ana stay na rafiki yake ambapo mimi siko sure. Na nimesikia amefungua YouTube channel, anaambia wasee kwamba mimi nilimkorofisha, lakini mimi chenye nataka kuambia mafans wako, mimi niko na YouTube channel yangu inajiita Rocky Boy.
Pia wewe umeanza kufanya maneno ya
Yeah, nimeingia yangu, nimeingia jana. Nataka wasee muingie pale ndo niwaambie ukweli wote venye inaenda.
kulikuwa eh.
Cause yule dem pale imefika ni kama wameshirikiana na Anita, kuna venye wananipiga vita juu nimekata yule dem akam back. Sasa mi nataka kuambia tu mafans ukweli.
Uko na mtu, unataka kuambia watu uko na mtu na
Na nitamuintroduce kwa channel yangu. Hata wewe pia ukitaka nimuintroduce kwa channel nitamleta.
okay, tupee comments tuone kama mnataka kuona the new girlfriend of Baba Mark ama Eric.
Baba Mark.
Ameniambia anaitwa Eric jina yake ingine. So mniambie kama mnataka kumuona, you just send the comments there, mnaseme mnataka kuona kipuza, eh? Wanaitangaje? Kipu?
Mrembo tunamwitanga Kimombasa, si tunamwitanga baby mama, abujubuju.
Eh. Baby mama. Abujubuju. So kama mnataka kumuona bibi wa Eric, mnaweza tuma tu comments, na kama hamumuhitaji basi bado tunaweza kosa kumleta, lakini kama mnamuhitaji tunaweza mleta mumuone after yeye kuachana na Mama Max, akasema ali move on na Max ako sawa saa hizi. Max ama Mark?
Max, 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 Max.
Max ako sawa saa hizi, maisha yake iko poa na anasema anawalea. Sasa unaweza through that thing yenye ili happen kati ya wewe na Mama Max na huyo alikuwa anaitwa maid, ulilearn nini?
Made. Oh, so chenye nililearn, nilijua dunia ni mviringo.
Mviringo ni kusema nini? Ambia watu wajue mviringo ni nini.
Nikisema dunia ni mviringo,
Hata director wangu hajui mviringo.
sawa, nitakufunza director.
Eh.
Ukisema dunia ni mviringo, inamaanisha unachofanya ama unachofanyia mtu nawe pia kitakurudia.
Eh. Eh. Kitakuramba.
Si ya Mackenzie. Yaani kitakurudia. Chenye nilifanyia mke wangu nacho kilikuja kikanipata. Hicho.
Kilikupata wapi? Jua ulifanyia mke wako ukamcheat na umesema kilikupata.
Na yeye
Kilikupata wapi? Ama yeye?
venye nilimcheat nikasahau kwamba pia yeye ni mwanamke. Akanicheat.
Oh, sasa mkarambana.
Ndio maana unaambiwa dunia ni mviringo.
Oh,
Utauzunguka mwisho utakuja ufike pale pale ulitoka.
pale ulipokuwa. So what do you mean? Ukitumia dunia mviringo, unataka kurudiana na bibi yako ama umezunguka sasa umeona urudiane na bibi yako ama
Si ati inamaanisha kurudiana na yeye. Chenye nimejaribu kukuelimisha, hilo ndo nilikuwa nataka kukuelimisha.
mmechitiana wote? Okay, sawa Max, ambia watu kitu unaweza waambia pale tukimalizia show ya leo. Kama si tukutaka kujua Mark, Baba Max anaendeleaje, Max anaendeleaje na Mark anaendeleaje after wamefanyiwa hiyo kitu. Mi hutembelea different channels, tunapiga na watu story kwenye kulikuwa kukaenda kukarudi, lakini bado story zetu pia zipo hapo hivyo. Mkiendelea kuwatch, kuna story inaendelea kwa channel yangu ya Kate, Alex na mama yake. Sijui kama umeiona.
Nimeona hiyo kitu.
So kuna story inaendelea pale, tunataka tutasort sote, wanataka warudiane. Hadi ukitaka kurudiana na baba na mama Mark uniambie.
Acha nikwambie ukweli, sina muda wa kurudiana na yeye.
Ah, we basi tu haya. Okay, so unaweza ambia watu kitu mafans wangu.
Kwa mafans wako chenye naweza waambia, chenye kama we ni mtu umeoa ama we ni mtu uko na mchumba, kitu ya kwanza settle na huyo mwanamke, jua maisha yake, jua chenye anapenda, jua mahali anafanya kazi, marafiki zake, wajue wote. Cause ukijiekaeka ni kama hautaki shughuli na yeye, yeye mwenyewe atakuonyesha pia kuna mtu mahali anataka kuwa na yeye. Unaona? Na kama wewe ni mwanamke, tunza mume wako. Kama yenye niliona ya Alex na the girl, mama alikuliwa na mtoto
Na okay, kifaranga.
kifaranga na kuku zilikuliwa pamoja. Hii inamaanisha kama mamako pia ni mrembo, weka distance kiasi. Cause utapata mumekuliwa nyote kwa pamoja. Unaona? Na kama wewe ni mwanaume na uko na hiyo tabia, tafadhali, tafadhali na wasii.
Wacha. Tuanzie kwako.
Mimi mwenyewe nilijifunza nikidhania ni mimi peke yangu nina hiyo tabia, nikakuja ngapata kuna mwenye alikula hadi kuku.
Kuku na kifaranga.
Kuku na kifaranga.
Na huyo jamaa anajiita Alex. So tuachane na hayo. Mimi hadi mimi sijui kama na date ama si date. Lakini siku moja nita introduce mtu wangu kwa kamera, si ndio?
Mtu wako pia mimi nafanyanga vitu kama hizo, nitataka kujua mke wako, nimjue, nimuulize maswali pale, unaona?
Siku moja nikijua na date nita introduce, ama siku moja nita introduce mtu kwa kamera watu waone.
Hiyo itakuwa vizuri na naomba pia niwe hapo niwapee advice.
Okay, sawa. So mimi nimesema asante sana, tumepiga story na Eric na Eric amesema yeye hakuwa na makosa. Eric alikuwa anatafuta haki yake na akasema haki yake ataipata kwa maid, na akapata haki kwa maid. Pale pale mama Max naye akaona yeye naye haki yake ataitafuta kwa doctor. Hivyo ndo sasa Max ametuelezea. Na si tumesema asanteni sana, tukutane next year out. Love, peace and unity. Tupatane next time kwa show ingine. Bado tuna upload show ya Kate Aleki na zikiendelea. Hapo ndo tulipokuwa juu walikuwa wanataka tuwapatanishe. Tufike pale, kitu cha kwanza mimi nasema subscribe ukitaka kupata episode zote. To subscribe, to share, to comment na to like manze, so that tukue recommended. Tupatane next time. Bye.